Bwana Yusuf Juma, habari asubuhi.
Nzuri sana Bwana Gidi.
Kuna nini story moja nilikuwa nataka kueleza na sijui kwa nini nilisahau, na ni kuhusu documentary fulani ambayo nilikuwa natazama kule ambayo ilikuwa inaangazia forest moja kule pande za Brazil.
Naam. Naam.
Na ilikuwa ni kwa sababu eneo hilo ambalo walikuwa naangazia katika hiyo documentary ilikuwa inaitwa Yusufu.
Naam. Okay.
Unalipata?
Yusufu inaandikwa na YU.
Hata sijui walikuwa wanaandikaje, lakini walikuwa wanasema
Walikuwa wanatamka tu.
Msitu wa Yusufu.
wanasema Yusufu.
Okay. Yes.
Sasa cha kushangaza Bwana Yusuf Juma ni kwamba kule kuna mnyama mmoja aina ya nyoka ambaye ana jina ya kushangaza sana, na ndio maana nikaamua lazima nikupigie hii story.
Naam. Yes. Ehe. Eh. Ehe. Hebu niambie.
Mnyama mwenyewe ni aina ya nyoka na anaitwa Ananona.
Ehe. Eh. Okay.
Ogidi.
Agosti.
Alafu for once nilifikiria atakuchukulia serious.
Sasa unajua ilinishangaza sana
Ni adhabu.
Eh?
ati eneo hilo linaitwa Yusufu
Okay.
Yusufu
Ehe.
na nyoka anaitwa Ananona.
ananona.
Bwana Ghost, sijui kama umegundua wiki moja mbili zilizopita, huyu jamaa manzee this guy is on my case, ni kama anataka niende gym.
Eh. Eh.
Hapana.
Huyu jamaa amenilemea sana. Lakini ngoja nitarelaunch tu utaona.
Oh, kwa hivyo unaenda gym lini? Unaanza gym lini?
Gym nataka kuanza mwezi wa 5.
Tano.
Hiyo ndio ilikuwa resolution.
Punguza kaimati kakangu.
Ni muhimu sana, ni muhimu sana ndugu yangu.
Nitaenda gym na mtaona zile sijui mnaita ma-alps ama ndo zinaitwaje, mtaziona tu.